Asifiwe na kusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mwinjilisti Pascal Cassian. Leo niko Tabora, lakini pia nimepata ndugu miongoni mwa wahudumu, miongoni mwa watumishi ambao nimewakuta hapa Tabora, lakini pia nje na huduma kuna maisha mengine. Nataka nikuambie kwamba kuna watu Mungu amewaweka duniani kwa ajili ya kuwasapoti watu wengine. Huyu mtumishi ameniinspire sana kama mtumishi mwenzake, nimepata kujifunza vitu vingi sana. Ukimtazama hivi ana umri mdogo, lakini kimaisha, kielimu, kiufahamu, mtu smart sana. Unajua kukua sio mwili, kukua ni akili na kuwa smart. Mtumishi wa Bwana nje na huduma yuko vizuri kiroho, lakini yuko vizuri katika ubongo wake. Kwa rafiki yangu, nataka nikuambie kitu kimoja. Mungu anataka tuwe sawa sawa, tuwe kamilifu katika vitu vyote. Kitu ambacho Mungu anatamani sana, kwanza wewe ubarikiwe katika roho na ubarikiwe katika mwili. Na ndivyo Biblia inavyozungumza. Mtumishi wa Mungu huyu pamoja, ukimtazama hapa, ameniinspire kwa sababu ni kijana mwenzangu, ni kijana mdogo, lakini kuna vitu vikubwa sana, na anapoongea unaona kabisa kwamba yuko smart kichwani. Ndugu yangu nikwambie, Biblia inasema usiambatane na marafiki wasiofaa, marafiki wenye mzaa, marafiki ambao hawatakupa mtazamo mwingine. Na Waswahili wakasema kwamba ukitaka kufanikiwa jifunze kwa waliofanikiwa, lakini ambatana na watu waliofanikiwa, kwa sababu ukiketi katikati ya watu ambao wanaongea vitu vya mzaa, na wewe akili yako itajikuta kwenye mzaa, hautawaza vitu vingine vikubwa zaidi. Sasa changamoto ambayo inayokuja katika maisha yetu ya leo, tunapokuwa katika dunia hii ya leo, huwezi ukakutana na mtu ambaye yuko smart kwenye dunia ya leo akakosa changamoto. Zipo changamoto nyingi ambazo zinajitokeza hususan sana kwenye upande wa mahusiano. Rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mtu smart unahitajika pia kupata ubavu smart. Ukiwa mwanamke smart kwenye ufahamu, namaanisha sio smart nguo, no, namaanisha kwenye ufahamu. Kwa hiyo pia unahitajika upate mwanamume smart. Sasa hapo ndo changamoto kubwa. Sasa shida inayokuja kwamba ulimwengu wa leo, ukiangalia kwa vijana wengi wa kiume wanapenda luxury, wanapenda mtelemko. Unaweza kukuta mwanamke ambaye yuko vizuri kwenye ufahamu, anatamani apate mwanaume ambaye atakuwa yuko smart, mwenye ufahamu, anayempenda Mungu, lakini inakuwa ni changamoto mpaka mtu yule akapatikana, kwa sababu wengi wameathirika na vitu vya mtelemko, yani wanatamani wakute vitu vimeshatengeneza, vimeandaliwa. Kumbe rafiki yangu, ni vizuri sana uweze kuambatana na mtu ambaye wote mnajaribu kutafuta. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumringishia mwenzake, kwa sababu wote mmetafuta kwa pamoja. Sasa siku moja niliweza kupewa ushuhuda na rafiki yangu, akaniambia kwamba alikutana na mtu mmoja katika mahusiano, akampeleka kwenye nyumba alikuwa anaianzisha, amejenga sehemu moja, haijafika sehemu nzuri. Akampeleka mchumba mmoja, alipompeleka akamwambia, huku ndo tunataka tuje tuishi baada ya kukua. Yule mchumba akasema, bwana, mimi siwezi kuishi mtu sehemu kama hii bwana, labda ukisha weka tiles, weka kila kitu, weka vitu vyote, yani vyote vimekaa sawa sawa, alafu ndio mimi naweza nikaja sasa kusema kwamba kweli nitaolewa na wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu, yule binti kwa sababu alikuwa amechagua njia kama ya vijana wengi waliopo, na mwisho wa siku matokeo yake aliangukia sehemu mbaya sana, na leo anajuta. Rafiki yangu, nataka nikwambie, muombe Mungu sana ili kusudi akupe mwanaume sahihi, mwanamke sahihi. Mungu akusaidie sana, lakini tujifunze kwa watu kama hao. Rafiki yangu, unaweza ukawasalimia hao, ukajaribu kuwapa chachu hata maneno mawili yenye nguvu, kama jinsi ambavyo umenipa chachu mimi. Kama ninavyozungumza hii kwenye clip hii, rafiki yangu ambayo unafuatilia hapa, ikupe hamasa. Wewe unamjua Mungu, unampenda Mungu, ni mwana maombi, lakini Lakini pasipokuwa na akili ya kutengeneza uchumi wa dunia hii utadharuri, kwa sababu Mungu mwenyewe anachukia mtu maskini, hapendi uwe maskini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima umuombe Mungu akupe maarifa kama mtumishi wa Mungu. Hiyo nayo ni neema aliyopewa. Sasa muombe Mungu akupe maarifa. Hebu ngoja akupe chachu kidogo uweze kuona. Atajitambulisha jina lake, yuko hapa Tabora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Majina yangu naitwa Kabe Robert, niko Tabora.
Amen.
Ya mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza kwa waliofanikiwa.
Amen.
Napenda nijifunze na mimi niweze kupiga hatua.
Mm.
Ya napenda nijifunze kwa watu, mfano huwa naangalia kwenye mtandao, siingii kuangalia kwamba naangalia mabinti, hapana.
Mhm. Mhm.
Naangalia kwa watu wafanikiwa, mfano kuna watu kama kina Masanja.
Mm.
Ni watu ambao wamefanikiwa, wanafanya yani vitu mbalimbali.
Mm. Wanafanya vitu vikubwa vingi.
Wanaingia kwenye mambo ya kilimo, ufugaji, nini, vitu mbalimbali.
Mm. Mhm. Mm.
Ni vitu mimi binafsi vinanishawishi na ni vitu ambavyo binafsi vimenitoa na vimenifikisha mbali sana.
Mm. Yeah, ni kweli kabisa.
Ila japokuwa siwezi kuelezea kiwango cha mafanikio yangu, ila kwa mimi binafsi mafanikio yangu nayaona kila siku, Mungu ananipandisha ngazi moja kwenda nyingine.
Mm. Ndio. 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 Mm. Amen.
Ya
Naam. Labda mtumishi, unaweza ukazungumzia vipi kuhusiana na kwamba ukijishughulisha sana na kutafuta mafanikio ya dunia, ina maana unakwepa ibada ama unafanyaje kwenye ibada, unapunguza kidogo? Wewe ilikuwa kwaje ukawa, hebu tupe siri hapo, sio umefanikiwaje? Wengine wanasema kwamba ukisali sana ukaenda ibadani ama ukiamua kwenda huku kutafuta maisha ya dunia, natakiwa uache kwanza ibada. Hebu tupe hapo la kwa mtu anayekusikiliza hapa ielewe.
ya cha muhimu na cha msingi, Mungu kwanza,
Mungu kwanza, mengine ndo yafuate.
mengine ndo yafuate, kwa sababu ibada zote za kanisani, kuna Jumatano, kuna Ijumaa, kuna vipindi vya kwaya, kuna Jumapili, kuna vipindi vya praise and worship.
Oh. Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuwahi na hudhuria, sipendi nikakosa.
Oh. Angalia sasa. Rafiki, hebu ngoja nikukatishe hapo kidogo kwamba angalia, kuna watu wanafikiri kwamba mtu ambaye anatafuta mafanikio ya dunia anajitenga na Mungu, anajitenga na ibada, anamisi ibada za katikati. Sasa angalia kwamba mafanikio yote sio kwa waganga. Mungu anabariki pale ambapo unampa nafasi. Umeelewa vizuri? Kabla hujafanya jambo lako lolote lile la kutafuta fedha za dunia hii, cha kwanza umtangulize yeye. Umeelewa vizuri? Kama anavyofanya ndugu, anakusudia. Mimi niko hapa mpaka nimeamua kuchukua clip, ameni expire. Rafiki yangu, mimi nimepitia changamoto, uchumi wangu ulivuruga kutokana na ajali ya gari. Lakini kupitia huyu ndugu amenipa power, amenipa nguvu. Ndio maana nimeona ni share video hii. Wewe ambaye unamtumikia Mungu lakini uko kwenye changamoto fulani, nataka upate chachu kidogo kwamba Mungu anataka tuwe ndani tumwabudu, lakini tuwe vizuri rohoni na mwilini, kwa sababu Mungu anasema atatubariki katika sekta zote. Sisi sio wahitaji, na Mungu anasema atatubariki, vyote hivyo ni vya kwetu. Sasa kwa nini mwabudu Mungu halafu uwe maskini? Kumbe huenda kuna mahara saa hapako sawa sawa. Kwa hiyo ndio chachu kama hizi zinakuletea kwamba Mungu anataka tukamilike kwenye sekta zote. Tunapohitajika kanisani kutoa michango fulani tunayo, tunafanya hivi. Mtumishi huyu ame expire kwamba kanisani amekuwa akijitolea sana. Hata hapo unapoona hapa, tangu mimi nimefika hapa Tabora, amekuwa ni mtu nambari moja, amejitoa ndani ya kanisa, yeye ndo anafanya, mimi nile, amenifanyaje. Amekuwa ni mtu wa pekee sana, amebeba ile gari yake. Siwezi kuzungumza mafanikio yake, lakini mpaka nakueleza hapa, jua kwamba ameni inspire kwa namna tofauti. Lakini japo point ambayo amezungumza kwamba hakuweza kuiacha ibada, anamtanguliza Mungu kwanza. Lakini nina swali moja kwake pia. Vipi sasa kuhusiana na mafanikio yako baada ya kuyapata, hauhusishi na maswala ya nguvu za giza, ama ulijaribu kwamba ili ufanikiwe, kwamba kuna msemo mmoja unasema unaomba lakini kuna mambo mengine kwa nje unayafanya, ndio unafanikiwa, sio Mungu tu. Sasa sijui wewe mafanikio yako haukumix kitu chochote kile, labda au ulichukua hiki ukachanganya na Mungu unamuomba, lakini ushirikina kidogo kwa mganga kidogo, ndio ukimix hivi vitu vinatiki. Vipi kwako rafiki yangu?
Ya, kwanza kwa mimi niwaambie kitu ambacho sikitamani na sikipendi na sintokuja kukifanya, kumiksi mambo ya Mungu na mambo ya kishirikina.
Mambo ya Mungu na kishirikina.
Kwa mimi sijawahi kushiriki kwanza kwenye maisha yangu au kwenye utafutaji wangu nitumie nguvu za kishirikina. Kwa sababu na kumbukumbu moja au historia moja, nilikuwa na babangu mkubwa alikuwepo maeneo ya Mitundu kutoka Manyoni kwenda Itigi. Yeye mali zake zilikuwa ni kama za kafara. Alimiliki magari, maduka, watoto tuliishi maisha fulani ya raha ndugu wote, lakini mwisho wa siku tulikuja kugundua kuna mtoto alipotea ndugu yetu, alikuwa alizaa mapacha. Ndugu yetu alikuwa ni Kulwa. Lakini siku ya siku akamfukuza mama yetu mkubwa. Baadaye akaoa mwanamke mwingine, amekuwepo mama mdogo pale. Mama mdogo akapewa masharti, kile chumba hakikisha utakapokuwa unapeleka chakula wewe unakifunga. Sasa mama mdogo asahau kupeleka maji kwenye kile chumba. Kilichokuja kutokea, ule tunasema ni msukule wake ukatoka nje. Kutoka nje kuonana na mwanga tu, mafanikio ya baba yetu yakawa pale pale, ambaye ndo baba yangu mkubwa. Kwa hiyo pesa za kafara au pesa ambazo unazipata kwa njia ambayo sio halali ya kimungu, nazijua huwa zinateketea kwa mazingira ya ajabu.
Huwa zinateketea kwa mazingira ya ajabu na zina masharti ya kutisha. Sasa unaona rafiki yangu, kumbe yeye anasema kwa Mungu kunawezekana kila kitu.
Naam.
Hata mimi wakati nimeamua kugeuka, Mungu anabariki pasipo kurejea kwenye mikono ya adui. Huyu ndugu ameshuhudia. Angalia hiyo tukio na hiyo story ilivyo. Angalia utajiri wa ajabu kama huo. Kijana ambaye unanitazama hapa, usifikiri utajiri haupo mbele za Mungu. Ukimwendea Mungu kwa ukamilifu, anakubariki. Fedha na dhahabu ni mali yake. Anasema ukimwendea yeye, ukimtii yeye, ukiwa mwaminifu. Lakini kitu ambacho nimejifunza kwa ndugu cha mwisho kabisa ni kwamba ni mtu ambaye anasema maneno haya mawili. Kama ni no, ni no. Yes ni yes.
Naam.
Si mnafiki, si msemaji wa kuzunguka, sio muongo. Yaani kama umekosea atakwambia. Biblia inasema iweni na maneno machache kinywani mwenu, maana ndani ya maneno mengi kunako dhambi. Sikiliza nikwambie, shida inayokuja katika nyakati tulizo nazo hizi, vijana wengi tunatafuta mafanikio kwa porojo, maneno mengi, udanganyifu na nini na vitu kama hivyo. Sasa huyu ndugu nimejifunza kitu kimoja. Yaani unapozungumza hapa, akiona kuna mtu amemkosea, anamwambia bwana umenikosea. Sometime labda kama kuna mtu mazingira fulani hivi, ananyosha maelezo, bwana hiki umekosea. Hiki yeye mwenyewe unajua mtu ambaye anayenyosha maelezo, mtu anayependa ukweli, umeelewa vizuri, anafanikiwa sana. Mwenye sehemu hii ni ndio, hii ni hapana. Na Yesu Kristo anatusii sana sisi ambao tunataka tuishi maisha ya amani. Yani wewe unaona kabisa huu ni uongo, afu unaendelea kuupamba, kuupamba, kuupamba. Mungu hapendi. Kwa hiyo tujifunze sana ili kusudi tufanikiwe. Mungu anataka tunaposema hii ni no, ni no kweli. Hii ni yes, ni yes kweli. Kwa sababu Yesu anataka tuwe na maneno hayo mawili, na Mungu atatuhukumu kupitia hayo maneno mawili, na Mungu atatupa baraka kupitia maneno hayo mawili. Mungu akubariki na kutakia neema. Na labda kuna jambo la kuongezea?
Kuna jambo nitaka niongezee hapo, labda kwa vijana tunasoma sana vyuo na tukitegemea kwamba ajira.
Ndio.
Pili, tunaishi labda kwa mali za wazazi wetu tukitegemea kwamba hapa labda baba akifariki mimi nitachukua hiki, nitachukua kile, au baba nisubirie anigawie mtaji. Hapana, sio kweli. Ukiamua unaweza, kwa sababu kuna njia zingi yani ambazo ni nyingi sana ambazo unaweza kufanya ukafanikiwa. Ukimuuliza huyo mtu ambaye anasema kwamba maisha magumu, mafanikio hayaonekani, ashawahi kufanya kilimo? Hapana. Ameshawahi kufanya ufugaji hata wa kuku, kwamba anzishe hata kuku mmoja atotoe vifaranga, vile vifaranga vije vitotoe? Hapana. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo kuna maisha tunayaishi ni yale ya mazoea, kwa sababu tunajua nyumbani nitakula, nitalala, sidaiwi. Umeona?
Unaona? Unaona huo ushauri rafiki yangu. Kiukweli mimi nadhani utakuwa umepata chachu. Kijana iwe mzee, utakuwa umejifunza kitu fulani. Rafiki yangu, duniani yote yanawezekana. Duniani kuna fedha. Duniani zipo fedha kwa ajili yako wewe.
Ukiweka yote kwamba yanawezekana, wewe unaweza. Haupo duniani na upo hai kwa bahati mbaya. Upo hai kwa sababu kuna Mungu anataka ufunguke ufahamu wako uweze kutoka mahali ulipo. Kuna sehemu nyingine Mungu anaweza akasambaratisha mambo yako ambayo unayaona kwamba ndio unayategemea. Kumbe Mungu anataka kuweke sehemu moja uanze kuwaza vitu vikubwa. Halafu kashangaa lile jambo ambalo unalihangaika limesambaratika. Kuna sehemu nyingine Mungu anavuruga mambo yako ili kusudi tu uweze upate akili. Umeona vizuri? Sasa huyu mtumishi wa Mungu ametokea pia kwenye changamoto nyingi nyingi, ziliumba, zilitoka hapa na pale, lakini ikafika stage akakaa akajitafakari, akaona kwamba kumbe hiki nilipo hapa sio mahala pangu, ni mahala ambako Mungu anataka kunipeleka mahala fulani. Kwa rafiki yangu nataka nikwambie kwamba weka imani ya kwamba yote yanawezekana katika dunia hii. Nimeweka clip hii, nimeshare na wewe, lengo langu ni kukuinspire wewe, ni kukupa chachu ili kusudi uweze kufanikiwa. Basi nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Abel, yuko hapa Tabora. Nilikuwa kwenye kanisa la TAG kwa mtumishi wa Mungu EAGT, kwa mtumishi wa Mungu mchungaji nani?
EAGT. Fredrick Kasongo.
Frederick Kasonga.
Kasomo au Yesu ni jibu.
Kasomo, yes. Yes, au Yesu ni jibu. Mzee huyu anafahamika kwa jina hilo. Kwa hiyo nimebarikiwa sana na nimebarikiwa na watumishi hapa. Tumekuwepo na mkutano ambao ni mzuri kabisa ambao tumebarikiwa kwa namna kipekee sana. Kwa hiyo nikutakie neema, nikutakie baraka sana. Endelea kupambana ukimwomba Mungu kama mtumishi wa Mungu ambaye nimekuonyesha hapa ili akupe chachu. Basi namba zangu za simu ni 0688 1993 70. Narudia tena 0688 1993 70. Lakini ngoja niseme kitu kimoja. Huenda ukahitaji ushauri kwa watu ambao wameweza kufanikiwa. Labda kama mtumishi wa Mungu atakuwa anaona nafasi ya kuweza kushare na wewe ukamtafuta. Sasa sijui utampataje. Labda yeye mwenyewe unaweza ukatamani, maana mimi mwenyewe nimeona mpaka nikuletee hii nani, sasa nisije kwa mchoyo, huenda na wewe ukapata kumuuliza mtumishi hivi na hivi. Karibu mtumishi, labda mtu anakupataje sasa, labda umsaidie kiushauri. Kuna watu wako gizani wanajua sasa nifanyaje hapa?
Mtu kunipata kwa namba yangu ya simu ni 0758 46 48 80.
0758 46 48 80. Hiyo ni namba ya mtumishi wa Mungu hapo. Mungu akubariki sana. Ukihitaji ushauri ili ufanikiwe, ili ufanye nini? Maanake kuna watu wengine sasa hivi kupata tu ushauri wa mafanikio anaomba hela, lete hela kwanza ndio nikushauri. Sasa hapa ni bure, kwa sababu anamtumikia Mungu, amevipata kwa Mungu, afanye biashara, amepewa bure, anatoa bure. Mungu akubariki na kutakia neema katika jina la Yesu. Amen.